Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunawakaribisha tena kwenye vipindi vyetu hivi vya Ramadhan, watazamaji wetu wa Nour Almustafa. Leo katika mada yetu tutazungumzia mada inayosema kwamba athari za kufutari vitu vya baridi au mafuta. Kiafya, unapotumia vitu hivi ambapo muda mwingi hukula, umekaa na njaa, umejizuia kula, unapoingiza vyakula hivi vya mafuta ama vya baridi, basi unakuwa unaipelekea tumbo lako, utumbo wako unakuwa haujawa tayari bado kufanya ile digestion. Kama unapelekea vitu vya baridi, basi unakuwa ule utumbo, wale enzymes wanakuwa bado hawako tayari kufanya ile digestion. Sasa inaweza ikapelekea matatizo ya kama kuhisi kichefuchefu, kutapika na vile vile kuharisha. Lakini vile vile unapoingiza vyakula vya mafuta, matatizo ya vile vile enzymes wanakuwa ni hawajaamka vizuri, wanakuwa hawezi kufanya ile mmeng'enyo wa yale mafuta. Kwa hivyo vile vile unaweza kupelekea tatizo kama la kukosa choo na matatizo mengine hayo ya matumbo kuuma. Kwa hivyo wacha kwa sasa tuanzie hizi athari za kufutari au kufungulia vitu vya baridi. Vitu vya baridi kama nilivyosema mwanzo, unavyoingiza kwenye tumbo ambalo muda mwingi umefunga, basi wale enzymes wanakuwa bado hawana nguvu ile ya kufanya ile digestion. Hivyo inapelekea matatizo kama yafuatayo. Tatizo la kwanza, tatizo la mmeng'enyo. Unakuwa mmeng'enyo hauko vizuri, hivyo kupelekea matatizo kama ya kuumwa na tumbo, matatizo ya kukosa choo na matatizo ambayo indigestion anaita, matatizo ya gesi vile vile yanaweza yakatokezea. Tatizo jingine ambalo linaweza likatokezea ambapo unapofutari vitu vya baridi, tatizo ambalo la vile vile metabolism yako inakuwa ndogo sana, ambayo inapelekea kwamba wewe chakula kinakuwa hakiwezi kumeng'enywa kwa haraka, na inapelekea matatizo hayo ya gesi, kiungulia, acid inakuwa inapanda juu, na vile vile kuzorotesha ule mtendaji kazi wa mwili vizuri. Vyakula vya mafuta vinafanyaje? Unapokula vyakula vya mafuta, unapofungulia vyakula vya mafuta, vyakula vya mafuta kwanza vinachukua muda kufanyiwa ile digestion. Sasa chakula cha mwanzo unapoingiza, basi wale enzymes wenyewe wanakuwa wako slow kwenye kufanya ile digestion. Vile vile yanaweza yakapelekea kwamba uzito au kukimeng'enya kile chakula. Kwa hivyo tunatakiwa tupunguze hivi vyakula vya mafuta vikiwa ni mwanzo wetu wa kufutari. Tatizo jingine ambalo linaweza likatokezea ni kupanda kwa sukari kwa haraka sana, kwa sababu mafuta yanaingia moja kwa moja na yanaweza akapandisha ile sukari juu moja kwa moja. Hivyo yanaweza yakakupelekea kupata matatizo ya magonjwa sugu kama yayo ya kisukari na magonjwa ya moyo. Vile vile tatizo jingine ambalo unaweza ukapata unapofutaria vitu vya mafuta ni matatizo haya ya gesi, kama nilivyosema mwanzo huko kwenye utangulizi kwamba unapoingiza mafuta basi unatumia nguvu sana kufanya ule mmeng'enyo wa chakula. Sasa acid inakuwa inazalishwa kwa wingi, matokezo yake acid inakuwa inapanda juu kwenye mfumo wa hewa na kupelekea wewe matatizo hayo kama ya gesi na kiungulia na matatizo ya mfano wa hayo. Hivyo inashauriwa unapotaka kufutari, kifungua kinywa cha kwanza, basi utumie chakula chepesi kama tende mfano, au maji ama matunda mepesi mepesi haya ambayo rahisi sana kufanyiwa ule mmeng'enyo na kurejesha ile hali yako ambayo muda mwingi ulikuwa huna kama nguvu na zile nutrient ambazo zimepotea. Hivyo tunawashauri watu kuepukana na kutumia vitu vya mafuta Ama vya baridi wakati wanapofutari kile chakula chao cha mwanzo. Na mpaka hapa tunaishia. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.